Unatazama Mwaminifu Television, sema nasi.
Mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, na ni matumaini yangu ya kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu tuandamane pamoja ili nikaweze kukusomea habari zetu kama zilivyoifikia meza yetu ya habari saa 1 usiku wa leo. Ninaye kusomea habari naitwa Joel Barton. Ilisemekana kwamba ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani mwanaume wa umri wa makamo na ambaye pia anajulikana kama Boniface Wambua amekamatwa na polisi maeneo ya Kangundo katika kaunti ya Machakos kwa kumbaka mbwa wao hadi mbwa huyo akaja akafa. Akiongea na wanahabari, chifu wa eneo hilo la Isinga Bethel Kingele amesema kwamba mwanaume huyo alipatikana na mamake mzazi akifanya kitendo hicho cha unyama. Chifu huyo amezidi kusema kwamba mipira 10 ya kondomu iliyokuwa inatumiwa na jamaa huyo ilipatikana katika maeneo ya kisa hicho. Habari zaidi zasema kwamba Wambua amekuwa akifanya vitendo vya ajabu ajabu hivi karibuni na huenda vinasababishwa na madawa ya kulevya anayoyatumia. Na tukiachana na hayo ni kwamba wakaaji wa Nairobi wamezidi kushuhudia manyunyu ya mvua na wanazidi kushukuru Mungu ni kwa sababu wanaamini ya kwamba mwaka huu wa 2020 utakuwa ni mwaka wa baraka, kwani ni nadra sana kuona mwaka ukianza Januari na kunyesha mvua. Huo ndio mwisho wa habari zetu za saa 1 usiku wa leo. Tutapatana hapa hapa mida ya saa 3 nikaweze kukusomea habari zetu kama zitakavyokuwa zimeifikia meza yetu ya habari. Mie naitwa Joel Barton, kuwa na usiku mwanana.